Wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha Mkono wa Bwana, kipindi kinachokupa fursa ya kusikiliza na kufuatilia hadithi mbalimbali za watu ama shuhuda mbalimbali ya mambo waliopitia na mushkeli walizopitia, lakini wakaona mkono wa Bwana katika maisha yao. Na mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis. Siku hii ya leo nipo naye kaka Elieza Mchomvu na yuko hapa kwa ajili ya kutupa kisa chake cha maisha yake, ni nini kilichotendeka kuwa ni mkono wa Bwana katika maisha yake. Kaka Elieza, karibu sana.
Asante.
Siku ya leo umetuandalia kisa kuhusu maisha yako, na kabla hatujaendelea mbele tupatie ombi.
Naam. Asante.
Karibu.
Tuombe. Mungu mkuu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru kwa kuwa unaendelea kutunza maisha yetu hata katika changamoto nyingi tunazopitia, lakini mkono wako haupungui kwetu. Sasa tunapoendelea na kipindi hiki, tunakuomba Mungu wa mbinguni kikawe ni darasa kwa watu wengine wakajifunze, kikubwa kikatusogeze karibu na msalaba wako, na ni jinsi gani waweza kutuokoa ili tukauone uzima wako wa milele. Ni ombi letu katika jina lako Yesu, amina.
Amen. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana, na kama nilivyokuambia hapo awali, tuko naye kaka Elieza Mchomvu hapa kwa ajili ya kuongea nasi siku hii ya leo. Kaka Elieza, kwa nini unasema kuna nafasi ama kuna siku fulani kitu kilitokea ambapo uliona mkono wa Bwana katika maisha yako?
Nianze kusema kwamba ninamshukuru sana Mungu, mkono wake haupungui kwetu, kwa sababu kila pito unalopitia Mungu yeye anatengeneza njia ya kutokea. Yeye akinyosha mkono wake unapita. Ninamshukuru Mungu sana kwamba mimi nilizaliwa Kyela, kijiji kimoja kinaitwa Kabanga, kata ya Katumba Songwe, huko Kyela, Mbeya. Na tangu nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 1983, kwa kweli sikupata kumfahamu baba. Nimelelewa tu na wazazi wangu wa upande mmoja kwa mama, ambako ninamshukuru sana Mungu kwamba walinilea katika malezi ya Kikristo, yani Kiadventista Sabato, ambapo namshukuru Mungu mwezi wa 6 mwaka 2000 kwenye makambi nilifanikiwa kubatizwa na mchungaji Yared Nkoswe, kama atakuwa ananisikia abarikiwe sana. Na aliyekuwa ametuapisha kwenye kiapo nakumbuka alikuwa ni mchungaji Jackson Marongo Mwongola. Kipindi hicho wote wako kule Mbeya. Na kipindi hicho chote dada, mimi nilikuwa simfahamu babangu mzazi, na ninamshukuru Mungu. Kuna changamoto ambazo nilizipitia. Mwaka 98 nilimaliza shule ya msingi darasa la 7, sikufanikiwa kufaulu. Mwaka 99 nikapumzika nyumbani tu kujishughulisha na kilimo na kuchunga ng'ombe, kondoo, mbuzi na kazi mbalimbali ambazo zilikuwepo katika kijiji kile, maana tulikuwa kando kando ya mto Songwe uliotenganisha kati ya Tanzania na Malawi. Kwa hiyo tulikuwa tunajishughulisha na kilimo cha karanga, mahindi, mpunga na kadhalika na vitu vidogo vidogo kama miogo. Baadaye mwaka 2000 nikaenda tena kurudia darasa la 6 ili nipate tena kufaulu. 2001 matokeo yakawa mazuri mwezi Disemba, nikafaulu kwenda sekondari moja inaitwa Ngana, ni ya kata ya Katumba Songwe, ambayo ndio ilikuwa shule ya kwanza kujengwa kipindi hicho maeneo yale. Basi nikashindwa kuendelea kwenda kusoma kule kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu na changamoto mbalimbali katika familia ambazo kwa kweli nikielezea dada zingine huwa
Haita zingine za kifamilia.
zinaleta machozi na nini, lakini nimekuja tu hapa kwa lengo la kwamba msikilizaji popote alipo duniani anaposikia apate mwanga wa kusema kwamba mkono wa Bwana upo karibu hata kama ukiwa unapita katika changamoto gani.
Sawa. Amina. Sasa mpaka umeenda kurudia darasa la 7 kwa mara ya pili tena, ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Naam. Kwa sababu mimi nimezaliwa 83, sasa hapo mimi sio mwana mahesabu sana dada. Ujue tu nahisi msikilizaji huko na mtazamaji anajua tu anapiga hesabu kwamba ni miaka mingapi, 20 na hapo ehe.
20 na hapo.
Basi ninamshukuru Mungu. Baadaye bahati mbaya nzuri, mama mzazi alikuwa anaishi Malawi.
Sio Mtanzania ama ni Mtanzania anafanya?
Mama ni Mtanzania, lakini kwa sababu tu ule mji huko ile nanili, sisi tuko mpakani mwa Tanzania na Malawi. Kwa mji wa Malawi ni mji ambao ni wa biashara.
Kwa mama alikuwa mfanyabiashara.
Mfanya biashara.
Sasa kama ulikuwa unaishi na mama peke yake, ni nani alikuwa anakulea mama kama anaishi Malawi na wewe uko Tanzania?
Nilikuwa nalelewa na bibi na babu, Mr. and Mrs. Nsangalufu Lameck Mwabunguru, lakini kwa sasa wote wawili wamelala mauti.
Pole sana.
Asante.
Maisha ya kuishi na babu na bibi yalikuwa?
Maisha ya kuishi na bibi na babu ni mazuri. Kwanza mimi nimeyaenjoy. Kwa sababu gani? Sisi bibi yetu na babu yetu walikuwa wanatumia sana maandiko.
Walikuwa Waadventista
Waadventista wa Sabato wanakwambia asiyefanya kazi na asile.
na kwa mlifanya kazi, usipofanya kazi kweli hauli.
Usipofanya kazi kwa kweli hauli. Na hakuna adhabu ambayo anaweza akakupa labda kukuchapa viboko kwamba ukafanye nini. Yaani ninamshukuru Mungu kwamba kwa mfano akishagawa kazi asubuhi kwamba wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki, wewe utafanya hiki. Hasa kwa mfano siku za Jumapili au kesho kwa mfano ni sijui nane nane hamuendi kazini, shuleni, akigawa.
Shule
Alafu bibi ndiye anayeleta mrejesho pale jioni kwamba fulani na fulani wamefanya.
kwamba fulani na fulani wamefanya, fulani na fulani hajafanya.
Kwa Rebeka na Elieza bwana hawajafanya. Kwa babu alikuwa anafanya hivi, yani nafurahi sana.
Hamna kula.
Ukishaiva chakula, mnanawa, mnapoanza kula nakwambia mrejesho umekuja kwamba Rebeka na Elieza hamjafanya kazi.
Haujafanya kazi.
Andiko linasema asiyefanya kazi na asile.
Asifanya kazi na kwa alikuwa anaenda kwa mfano kabisa kwamba kama andiko limesema hivi basi na yeye anafanya hivyo hivyo.
Now kwa hata kama uli ufanye nini, kwa kile kikawa kinaonekana kana kwamba wanatutesa fulani, lakini ninamshukuru Mungu walikuwa wanatujenga na kutufundisha kwamba hata Mungu akitujalia tukipata familia zetu tuwe tunaziendesha katika mfumo huo.
Fundisha pale. Yes, ni nzuri sana. Mwaneno
Maana neno la Bwana linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
katika njia mbaya. Usiniambie na wewe watoto wako sasa hivi asifanya kazi na asile kafanyika.
Ni kweli dada, kwa sababu nimejengwa katika misingi hiyo.
Na wanasema unachofundishwa ukiwa mdogo ndicho unachokuwa nacho kweli.
Ndicho unachokifanya.
Haya, sasa tuendelee. Baada ya kumaliza shule na hivyo ikatokea hiyo dhahama, haukuendelea na sekondari, ni kitu gani kilifuata?
Baadaye kilichofuata, nakumbuka mwaka 2003 mama mdogo ambaye ni marehemu sasa alikuwa amefariki, alifia huko Malawi ambako alikuwa anakaa na dada yake. Baada ya kufia huko, mama akawa amerudi huko kuja kuleta ripoti kwamba mama mdogo amefanya nini? Amefariki. Na mimi ndipo hapo nikatumia fursa ya kumwambia mama, mimi sasa hivi baba yangu angekuwepo ningekuwa nimeshasoma. Angalia wenzangu tuliofaulu nao mwaka ule, sasa hivi wamefanya nini? Wamemaliza shule, wengine wako kidato cha tatu, na mimi walau hata ningefumbua macho. Basi kauli aliyokuja kuniambia mama, na akasema, bwana mimi usiniambie maneno hayo. Nikamwambia basi kama ni hivyo basi mimi sili hapa. Nikagoma chakula pale ili mradi tu aniambie nani baba ni nani, na pengine angekuwa karibu ningefanya nini dada, ningesoma.
Akwambie baba ungeenda kumuona.
Basi hata kumfahamu tu. Basi kilichofuata alivyoona kwamba mimi nimegoma chakula yapata wiki, lakini kazi zote nilikuwa nafanya. Babu akaja akastuka, akasema mama, maana mamangu mimi alikuwa anaitwa Sara. Sara, mbona huyu mtoto hapa nyumbani hali?
Ikifika muda wa chakula mara nakwambia anaenda kuchukua mbuzi huko mbugani, ng'ombe si nini. Sasa mama akashindwa kumueleza baba yake kwamba sababu ni 1 2 3.
Kwamba sababu ni nini hasa.
Sasa kama unavyojua kina mama wana uchungu, mama likamgusa sana lile swala, akaja akaniambia baba yangu. Na ninakumbuka ilikuwa 2006 kwenye mwezi Novemba hivi ndo akawa ameniambia 2006 na 7, 2006 ile mwezi Novemba, ja Disemba mama akawa anaumwa. Kuumwa mama, bahati mbaya nakumbuka na mimi kipindi hicho dada nilipitia, sababu na mimi nikawa naumwa ugonjwa wa moyo, nikaambiwa moyo mkubwa, sijui una pressure, sijui nini, na yale mawazo.
Kwa umri wa miaka 20 na
Naam. Basi baadaye mama akakata roho. Alifariki, nakumbuka ilikuwa tarehe 3 Januari mwaka 2007. Kipindi hicho mimi nimeenda rufaa Mbeya kwa bibi yangu mdogo kwa ajili ya kusikilizia vipimo vyangu kwa ajili ya kucheki moyo. Sasa kwa ajili ya moyo pale wakaogopa kuniambia hadharani kwamba mama amefariki.
kwamba mama amefariki.
Kilichofuata yule babu mdogo nakumbuka, ila akina babu ni wajanja, akaniambia akaja chumbani kwangu tuliko kuwa na wajomba zangu, akaniambia bwana mdogo, mimi alikuwa ananitania ananiita dogo, bwana mdogo, hivi mkeo leo amekupikia chai asubuhi jioni hiyo. Sasa yeye ameshapewa taarifa, sababu mji wa Mbeya dada una baridi, muda wote unakunywa nini?
Unakunywa chai.
Unakunywa chai. Nikaambia mwanamke mjeuri huyu anataka mpaka wewe mke mkubwa mfanye nini? Mume mkubwa umwambie.
Awepo umwambie
Akaambia anaenda kachukue chai bwana, tena ya maziwa. Nikaenda nikachukua chai. Baadaye akaambia sasa bwana, kilichonileta hapa kwenye nanili kwenye hapa sebleni ni kukwambia kwamba daktari wako yule Salehe anayekutibu magonjwa ya moyo amesafiri, ameenda kwao Upaleni. Sasa wewe, mimi nina shida zangu, naenda Mbeya, inabidi twende wote, maana kule nitaenda kukaa siku ngapi?
twende wote.
3. Tukienda wote, tutakaporudi tutarudi wote, na wewe uende ukawasalimie bibi na babu, maana umekaa huku yapata siku 3. Wewe mwenzangu nampenda sana nani? Bibi yako ndiye aliyekulea. Kumbe ile ilikuwa triki dada, ni njia ya kuniambia kunipeleka nyumbani nikazike mama.
Ni njia ya kupeleka nyumbani sababu
Nikaja kushangaa mama, tunafika kijijini na wakuta watu wamejazana pale, mama yangu amefanya nini? Amefariki. Kwa kweli niliumia sana dada.
pole sana. Pole pole
Asante. Na alivyofariki mama tukazika kule sehemu moja inaitwa Bujonde, tukarudi nyumbani pale Kabanga ambapo nimelelewa. Na bahati nzuri sasa maelezo ya kuhusu baba yangu mzazi mama akawa amemfanya nini? Ameniambia. Ikabidi mimi baba nianze kumtafuta kwenye kile kipindi kinaitwa Searchline Radio Free Africa ambacho anakifanya Jumatatu na Jumatano. Na hapo nimebatizwa, ni mshiriki wa kanisa la Wasabato Kasumulu, ila tulikuwa kwenye kundi moja linaitwa Kabanga, ambapo kwa kweli ninawakumbuka wazee wangu wa kanisa,
wa kanisa. Sana, pole sana. Pole sana.
Mzee Morrison Simwai, ambao pengine watoto wake watakuwa wananisikia saizi. Kulikuwa na mzee Mwambatata na wengine wengi ambao tulikuwa tunaimba nao kwaya. Kipindi hicho tunaimba kwaya ya kundi, tuko kwenye kanisa moja linaitwa Kasumulu lililoko mpakani mwa Tanzania na Malawi.
Baada ya mama kufariki, maisha yako yalibadilika kiasi gani?
Kwa kweli yalibadilika kwa sababu nikajihisi kana kwamba upendo umepoa. Ndipo nikaanza kumtafuta baba kwenye kile kipindi, na ninamshukuru Mungu, siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 2007 baba akanijibu kwa njia ya simu ambayo nilikuwa naitumia ya babu mzaa mama, na kunipigia simu kuniambia kwamba yeye yupo Dar es Salaam maeneo ya Mianzini, Ko nikamwambia kwamba nitumie pesa nije nimfanye nini, nimfahamu.
Za mama.
Na bahati nzuri wakati tunakuja huku Dar es Salaam ilikuwa ni sherehe ya mamangu mdogo, mtoto wa huyo bibi aliyekuwa anakaa Mbeya mjini, ambaye ndo alikuwa ananipeleka hata rufaa kwenda kutibiwa magonjwa yale ya moyo sijui na nini. Ikawa ndo sherehe yake, yani anaolewa. Kwa tukafikia Kimara. Tulipofika Kimara, mimi nikawaambia lengo la kuja huku ndiyo nimekuja kwenye harusi ya mamangu mdogo, lakini pia nimekuja huku kwa ajili ya kuonana na baba, ila kwa heshima na taadhima nitampigia simu kwamba niko hapa, aje anichukulie wapi hapa.
Lakini pia nyumbani.
Basi bahati nzuri asubuhi mishale ya saa 4 saa 5 hivi, wakati tunaendelea na sherehe sherehe pale, nikashangaa mgeni mmoja hivi anajitambulisha pale, wanamnyoshea kidole kwamba kijana mwenyewe ndiye yule, wakati sisi tunasombelea maji kwa ajili ya shughuli. Baada nilifanyikia nyumbani kwa babu mdogo ambaye yuko Kimara mwisho pale.
Ilifanyikia nyumbani.
Sasa baadaye ndo nikaitwa pale kwamba bwana, nenda kabadilishe nguo kwa sababu hizo nguo zimeloa, uje hapa ukae, kuna mgeni, uje msikilizane naye. Baadaye ndo nikatambulishwa kwamba huyu ndiye baba yako aliyekutumia nauli kutoka huko Kyela mpaka umefika hapa. Kwa kweli dada Rebeka, hata pilau la harusi kwa kweli nikaliona lichungu, halikulika.
Kulika. Kwa nini?
Nilikuwa na furaha kupindukia kwamba
Yaani badala ya kuenjoy pilau ukaona pilau tena inakuwa lichungu kwa sababu umekutana na baba.
nimekutana na baba. Kwa tukaondoka na baba pale
Ukiwa na miaka 20 na ngapi?
23 sasa. Tukaondoka na baba pale kuja nyumbani kwake Mianzini. Kwa nikaja kumkuta mama pale pamoja na wadogo zangu.
Mama mke wake aliyemuoa mwingine.
Na wadogo zangu pale wawili. Nikawakuta wadogo zangu watatu na mtoto wa baba yetu mdogo alikuwa anaitwa Musa Mchomvu, lakini kwa sasa amelala mauti. Na amelala mauti hivi juzi tu, hata miezi miwili hajamaliza. Asante. Baadaye nikaja nikaonyeshwa ndugu kwamba nina shangazi yuko hapa Kinondoni na ni wa baba sasa.
Kwa upande wa baba sasa. Walichukuliaje ujio wako?
Walichukulia uzito kwamba mtoto wetu amerudi, kafanyiwa na kasherehe pale.
Na uliwahi kumuuliza baba ni kwa nini hakumuoa mama ama kwa nini hakuwa kwenye maisha yenu?
Kwa kweli kama atakuwa ananisikiliza anisamee, ni kwamba alinieleza tu kwamba ni historia ndefu, tugange yajayo, tuachane na yaliyopita.
Hivyo
Naam. Tugange yajayo, tuachane na yaliyopita.
yaliyo. Lakini wewe kama mtoto hukuchukulia kwamba uendelee kumuuliza ili akwambie,
Kwa kweli sikutaka, kwa sababu mimi nimekaa na wazee
mradi umesha kujua huyu ndo baba yangu, na
madam nimeshajua, lakini kikubwa ambacho kilikuja kunipata dada, ambacho kwa kweli kiliumiza tena moyo wangu, nikajuta kwa nini ninaishi, ni baada ya baba kuniambia kwamba tena ubadilishe imani.
yaani umemfahamu baba katika ule muda wa kuendelea kufurahia kwamba nimemfahamu baba, sasa maisha yangu kidogo yanaweza yakawa tofauti kwa sababu nina baba kwenye maisha yangu, na ni mara baada ya kumpoteza mama anageuka tena kukwambia sasa, ili uwe mwanangu ni lazima ubadilishe.
Naam. Naam. Ubadilishe dini. Ndiyo, lakini ninachokuja kumshukuru baba yangu, baada ya kutoka kule alinipeleka gereji. Gereji moja iko pale Tabata Dampo. Ninashukuru pale alivyonipeleka, nikaendelea kupata marafiki na nini. Sasa changamoto ikaja kunijia dada kwamba nibadilishe dini. Kweli nilitetereka. Kama unavyojua katika maisha ya mwanadamu kuna kuanguka na kunyanyuka, kuna kupata changamoto hivyo. Kweli kwa kweli kuna kipindi fulani nikaanguka, lakini nikawa namuomba Mungu. Mungu akaja akatengeneza fursa. Kuna mzee mmoja wa kanisa la Kigogo, alikuwa mzee wa kanisa kipindi hicho, na nimewahi kwenda kwa mama kwenda kumwambia kwamba mama, kesho kutwa naweza nikaenda kwenye television, je, naweza nikakutolea kisa wa mzee wa kanisa?
Mama wa mzee wa kanisa.
Yule akamwambia haina shida, maana inawapatia watu wengine kufanya nini mama, kunyanyuka katika imani. Anaitwa Mama Jackson Bada. Kwa kweli pale kwake ndipo ambapo tulikuwa tunanunua maji wakati wa gereji ule, kuna ndo kwa mara ya kwanza mi kuja kujua kwamba maji yanafungwa kwenye vikaratasi vya nylon dada, Dar es Salaam.
Wakati uko gereji unafanya kazi.
Kwa pale kwake ndo tulipokuwa tunakunywa maji yale wanaita ya kandolo.
Sasa umenifurahisha tena mara ya kwanza kujua kwamba maji yanafungwa kwenye vikaratasi.
Kwenye vikaratasi vya nylon ndo mara yangu ya kwanza sasa kujua. Sasa unajua ukiwa kwenye mchanganyiko wa watu dada, gereji unajifunza vitu vingi.
Unapata vitu vingi.
Gereji pana maneno magumu mazito, unaanguka hata kwenye imani, unajishangaa mara umetukana umefanya nini, lakini
Kwa sababu watu wanakuja na kila mtu anakuja na lake.
Mungu atusamee tu kwa kweli, kwa sababu mkono wake ni mwepesi kutuokoa na atusamee katika yote.
Na ni kweli. Kazi ya garage pale ulionaje?
Kazi ya gereji kwa kweli ilikuwa ni ngumu, lakini ni nzuri na kufundisha, kwa sababu pale unajifunza kila aina ya kazi na unajifunza jinsi gani niishi na watu.
Na watu.
Kwa pale unakuwa yani tuseme tu kwa ufupi kwamba unajifunza maisha ni jinsi gani niishi na watu. Kwa namshukuru Mungu kwamba yule kaka ambaye alikuwa ndo fundi wangu alikuwa ananipenda, ananiambia ukitaka kuishi maisha mazuri uwe mwaminifu kwa kidogo. Yule kaka mpaka sasa hivi yeye ni Mromani, lakini alikuwa ananihadisia sana kisa cha Yusufu. Anasema uaminifu wa Yusufu ulimpelekea kuwa awe mfalme. Kwa na wewe ukitaka kuwa mfalme jifunze maisha ya nani?
Uwe mwaminifu.
Ya Yusufu. Basi baadaye baba alivyonifukuza pale nyumbani, nikaenda kukaa kwa yule mama ambaye yuko pale Tabata. Nilikaa pale kwake takribani miezi 9. Ninamshukuru Mungu, yule mama kwa kweli na familia yake walikuwa wanani endo, yani kama mtoto wao wa familia yao.
Yaani alikuwa amekuchukulia mtoto wa familia.
Yani na mpaka sasa hivi hata nikipiga simu saa hizi nikimwambia mama, unajua huku familia yangu imetetereka, anakwambia hebu chukua bodaboda hapo njoo.
Njoo.
Ukifika pale anakwambia kuna unga huu hapa, hebu chota nenda nao. Kwa naishi nikifika pale kwa yule mama najihisi kana kwamba niko na sala mama yangu.
Niko nyumbani, yes, mama. Sasa kaka Leza, muda wetu naona unakimbia sana. Tumalizie hiyo sehemu alafu tutaendelea tena. Baada ya sasa baba kusema kama ili uwe mwanae lazima uwe Muislamu. Mama yako huyu mke wake sasa hakuingilia kati ama na yeye alikuwa wa Kiislamu hivyo ama ilikuwa
Yeye mama ni Muislamu, lakini yeye hakuongelea swala lolote. Yani hakujibu chochote. Kwa kweli hata mnapokaa pale sebuleni mnaongelea hizo mada, yeye alikuwa ananyanyuka anafanya nini?
anaona
Anaondoka. Kwa kweli siwezi nikamsema kwa ubaya kwamba sijui alikuwa anafanya hivi, pengine atakuwa ananisikiliza na ananiona kwenye television saizi, lakini ninamshukuru kwamba hakuwahi hata kunyanyua mdomo wake kuongelea swala hili.
hilo kwamba ni lazima ufanye baba yako anachotaka ufanye.
Kwa kweli Mungu ambariki huko aliko, hakuwahi kunyanyua mdomo wake kuchangia hizi mada.
Na maisha yalikuwaje? Yaani sasa hukukubali na hukukubali kwenda kubadili dini. Maisha baada ya hapo yalikuwaje?
Maisha baada ya hapo, nilivyokimbilia kwa yule mama, yule mama nakumbuka alinipatia chumba chake. Baadaye ninawashukuru marafiki zangu pale gereji na kanisani. Nikashangaa tu wanajitokeza, wamenichangia pesa kadhaa, wakasema kwamba ndugu yetu, wewe ni kijana ambaye sasa hivi ni mtu mzima, unatakiwa upange chumba chako.
Peke yako.
Kuna kauli fulani tulikuwa tunaiongea pale gereji, tulikuwa tunasema hivi, na wanasema nani, simba shupavu anafia vitani.
Kwa hata kama mkifanya kazi mkipewa pande kwamba wewe utafanya hapa, wewe utafanya hapo, kishindwa, wanakwambia wewe simba na nili legelege, lazima upambane umalize kazi ile aliyokupatia mwalimu wako anayekufundisha zile kazi za ufundi.
Yaani lazima upambane kumaliza kazi yako.
Basi baadaye nikapewa ile pesa nikaenda kutafuta chumba. Lakini ninamshukuru yule mama, nilimwambia mama, mimi hapa ni nyumbani, ninakuomba niende nikajifunze maisha, nikishindwa nitarudi wapi? Nyumbani.
Sasa tuishie hapo kwa leo kaka Elieza, na tutaendelea kipindi kijacho.
No. Amina.
Tuishie hapo kwa leo. Yaani najaribu kutafakari kile unachopitia, kile ulichopitia na vile ulivyokaa hapa sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nahisi kama vile ni vitu viwili tofauti. Nikijaribu kuvuta picha ya yule aliyekuwa miaka 20 na wewe sasa hapa, na vile ulivyokuwa unaanza kumtafuta baba ukampata, sasa badala ya kuwa na furaha tena ikawa tofauti na vile ambavyo ulitegemea.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli, kwa mpaka kufikia hapo tu ni mkono wa Bwana ulikuwa umekufikisha.
Amina dada. Amina.
Sasa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, sisi kwa siku ya leo tunaishia hapa. Tutaendelea kipindi kijacho, sehemu ya pili ya kipindi hiki. Endelea kuwa nasi, karibu tena wiki ijayo.